Mimi naanza kuwaza mipango yangu, naombea biashara yangu, naombea kazi yangu, naombea watoto wangu, naombea huduma yangu. Wale wengine wote wanashughulikiwa na Bwana. Ndio maana wewe nataka nikwambie, sio mwenye hekima kuliko Mungu. Mungu anamwambia Musa, nyinyi nyamazeni, mimi nitapigana kinyume cha adui zenu, nitapigana. Kunyamaza kwake ni nini? Kwamba mimi sitaki kuwa na hasira naye, ninaamua kumtafuta Bwana, ninaamua kufanya ibada, naamua kumlingana Bwana. Ndio maana mwalimu wakati hapa asubuhi anasema mimi hata ujapo niuzi nitabaki kuwepo, nitabaki kuwepo. Hachomoki mtu hapa, haondoki mtu hapa, nitazidi kuwepo kwa sababu ninajua mahali hapa ndipo ilipo hatima yangu. Manake uchungu ndani ya mtu unataka kumuondosha ili usiende kwenye hatima yako, lakini unavyobaki, haijalishi maneno, haijalishi visa, haijalishi maneno mabaya, wewe songa mbele na Yesu. Haleluya! Songa mbele na Yesu. Songa mbele. Sisi tungekuwa wa kuacha mambo kwa maneno, tungekuwa tuliacha zamani. Sawa eh? Tungekuwa tuliacha zamani. Zamani hizo. Zamani hizo. Sasa tunasonga mbele, tunaendelea. Mtu anang'onga, nasema wewe sema. Mimi ninalojua ni moja. Ninalojua ni moja. Mimi siwezi kwanza kubeba mawe ambayo mbwa wanabweka bweka nianze kuwarushia. Mimi sina hiyo kazi, mimi nasonga mbele. Maana ninavyoweka mtu moyoni uchungu ni kama vile najisumbua kubeba mawe nipige mbwa anayejibwekea kwa raha zake. Acha mbwa abweke kwa raha zake, mimi nasonga mbele na Yesu. Haleluya. Anabweka, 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 anabweka. Baadaye anaona uko kule, kule ng'ambo, kule ng'ambo. Anashangaa, baadaye anabadilika ubwekaji, ubwekaji, anasema siku hizi wamefanikiwa, hawatusaidii, hawatusaidii. Mwanzoni alikuwa sasa hawawezi, hawawezi, hawawezi. Baadaye atabadilisha mbwekaji ni mbwekaji, ila anabadilisha staili ya kubweka. Alikuwa anabweka kwamba wafanikiwe, wafanikiwe. Baada ya Mungu kukufanikisha, anabadilisha staili ya kubweka. Anaanza kusema hawanisaidii, wamenikataa, wananitenga. Lakini kumbe yeye alianza kubweka ili usifanikiwe. Nataka nikwambie, songa mbele. Wale wale wanaosema haitawezekana, wanaosema hautafanikiwa, wale wale watageuka na kusema hakika tumeona yuko kule mbali, lakini hatuna uwanja wa kumsogelea, hatuna namna ya kumsogelea. Mungu akakuinua wewe, Mungu akakufanikisha wewe, Mungu akakutetea wewe, Mungu akakulinda wewe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga jirani yako, ambia haleluya. Mwambie unajisikiaje? Mwambie tena unajisikiaje? Raba shaba raba siterererere. Raka mayanda raba shaba. Ripapa yantere bebe. Hey. Kera mayando robobo shibiri bebe. Rama yendiri bebe shaba raba baba. Hey. Hey rababa shaba raba baba baba. Rikama yendiri bebe. Nashangazwa, hey, nashangazwa Bwana, nashangazwa na rehema zako. Nashangazwa Bwana, nashangazwa, mimi nashangazwa na rehema zako Bwana, nashangazwa, mimi nashangazwa, mimi nashangazwa na rehema zako, mimi nashangazwa, mimi nashangazwa, mimi nashangazwa na rehema zako. Umenionesha mema mbele yangu, mema mbele yangu, mema mbele yangu. Umenionyesha, umenionyesha mema mbele yangu, mema mbele yangu, mema mbele yangu.
Onyesha hey, hey, mema mbele yangu, mema, mema mbele yangu, mema mbele yangu. Nikulipe nini? Sina cha kukupa, sina cha kukupa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 22 anasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni Mungu ambaye anatusaidia, hajatutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Kuna nyakati adui zetu walisema wameishia pale, habari yao imeisha kabisa, lakini Mungu kwa huruma zake hakuruhusu machozi yetu yaonekane kwa adui zetu. Haijalishi unapitia katika namna gani au unapitia hali gani, kuna wakati mwingine ugumu ambao unakutana nao unakufanya uwe na kila sababu au zinaonekana ziko sababu za wewe kulalamika. Nataka nikwambie usilalamike. Mungu kuna jambo ambalo ameliandaa ambalo ni kubwa kushinda kawaida, ni kubwa sana, ambalo kwa akili zako mwenyewe hausingeweza kufikia. Mungu katika hiyo changamoto bado rehema zake zipo. Usifikiri amekuacha. Anasema sitaacha mtu. Anasema kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautateketea. Ni kweli unapitia moto, lakini moto hautakuteketeza. Ni huruma tu za Mungu zikamfanya Shadraka, Meshaki na Abednego walivyotupwa kwenye tanuru la moto wasiweze kuangamia. Ni huruma tu za Mungu zilizomfanya Danieli aweze kuwa salama kwenye tundu la simba. Ndio maana maombi mengi ya Danieli alikuwa anaomba rehema za Mungu. Ndio maana hata wakati ule Nebukadneza ambapo aliota ndoto wameshindwa kufasiri, sio elimu ya Danieli iliyowapa majibu, bali walivyokaa na kuomba muda kwa Nebukadneza, wakaenda Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema tutafute rehema za Mungu, tukaombe rehema za Mungu, tukaombe rehema za Mungu. Unaanza kushangaa, huyu Nebukadneza anataka kuwaua Shadraka, Meshaki na Abednego kwa ndoto aliyoota yeye, afu wangeenda pale, manake walikuwa na kila sababu ya kusema Mungu angalia Nebukadneza, wangekuwa na kila sababu ya kumlaumu Mungu kwa ajili ya Nebukadneza, lakini wakatafuta rehema za Mungu, kwa sababu kwenye rehema za Mungu ndipo kuna malango ambayo Mungu anaachilia kuweza kutoka kwenye hiyo changamoto unayokutana nayo, kwenye hiyo kazi unayokutana nayo, kwenye hiyo huzuni unayokutana.